Yeah, it's Love Bite once again. Another hit from The Menace TV, sehemu pekee au kijiwe pekee ambacho huwa tunakutana kila siku kuelezea kuhusu mahusiano yako, kuelezea kuhusu mahaba, kuelezea kuhusu your relation, how to live long kwenye mahusiano yako, kwa sababu mapenzi ya siku hizi bana, mtu anakupenda asubuhi anakuacha jioni. Ni kawaida eh? Mtu anamuoa mtu asubuhi mapema kabisa, mnafanya sherehe, mnapiga harusi, mnapiga vyombo pale, mnakula, mnakunywa. Jioni mtu anarudi na mabegi yake nyumbani. But hii ni tofauti na zamani. Mimi na babu yangu alikuwa ananiambiaga kwamba zamani walikuwa wanakaa hata miaka 60, 70, 80 mpaka mtu mmoja afe labda. Kwamba okay, mke wangu amekufa basi nioe mke mwingine, au mume wangu amekufa basi niolewe na mtu mwingine. But nowadays mtu anaachika tu, mume wake yupo, anakwambia tu kabisa kwamba mimi yule pale ashawahi kuwa mume wangu, lakini sasa hivi yuko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu kidogo. Okay, kama bado hujasubscribe basi inatakiwa subscribe hapo chini, alafu uminye kwenye alama ya kengele ili kupata notification zote ambazo zitakuwa zinakujia pindi ambapo tutakuwa na post kitu kipya. Alafu pia kama bado hujaingia Instagram pale alafu ukasearch The Menace TV ukafollow ile account, basi unapitwa na mambo mengi sana. Unachotakiwa kufanya ni kuenda pale ukafollow account ya The Menace TV, alafu utakutana na wanafamilia wengine wakubwa zaidi wa Love Bites. Utakutana na watu wengine wengi zaidi wa Love Bites. Alafu utashare na sisi kila kitu ambacho kitakuwa kinaruka kupitia Instagram account ya The Menace TV. Inamaanisha kwamba kwenye The Menace TV huwa hatuweki Love Bite tu, tunaweka mambo mengi sana au tunaposti vitu vingi sana. Tunaweka entertainment updates, tunaweka serious news like politics na government na mambo ya mabunge bunge hivi, yani mambo yote mazuri mazuri hivi. Alafu nakutana na Love Bite pia with the girl Loveness Boaz, pia nakuwepo pale kwa ajili yako. Hicho tu. Alafu pia unaweza kuingia kwenye Instagram account yangu @LovenessBoazy, Loveness Boaz ndio jina ambalo natumia Instagram. Bila kupoteza muda wako sasa, naomba niende moja kwa moja kwenye kitu ambacho tunakizungumzia leo. Leo tunazungumzia nini? Leo bana tunazungumzia ni vitu gani unatakiwa uvifanye pindi ambapo unakuwa kwenye mahusiano ili mahusiano yako yawe bora zaidi. Huwa tunazungumzia mambo mengi, lakini kuna vitu vile muhimu ambavyo unatakiwa uvifuate au unatakiwa uvifanye ili uwe kwenye mstari. Kwani wenyewe wale wa zamani walikuwa wanafanya nini ili mpaka wanakaa miaka 50, miaka 60, miaka 70? Walikuwa wanafuata vitu gani au walikuwa wanafanya vitu gani? Kuna vitu vya tofauti walikuwa wanafanya, eh? Yeah, kuna vitu vya tofauti. Sasa hivyo vitu vya tofauti hivyo ndio leo nataka nikuambie. Mimi nataka nikupe vitu viwili vitatu ili ujue ni nini ambacho unatakiwa ukifanye, ni nini ambacho hutakiwi ukifanya ili mahusiano yako yawe bora zaidi. Kuna watu ambao wakiwa na watu wao kuna vitu wanavifanya alafu wanajua ndo mapenzi au wanajua ndo mahusiano yanavyotakiwa kwenda, lakini kumbe wako wrong, wanakosea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka nikwambie ili ujue kama hapo ulipo sasa hivi labda unakosea au unapatia, na kama unapatia basi endelea hapo hapo. Unatakiwa umfanyie nini mtu wako ili ajione yuko kwenye mahusiano ambayo yako bora, kwenye mahusiano ya ndoto zake. Tuende moja kwa moja, okay? Kitu cha kwanza, mpe uhuru. Mpe uhuru. Mpe uhuru mtu wako, mpe uhuru mke wako, mpe uhuru mume wako. You know, kuna watu ambao wanadhani ukimbana sana mpenzi wako basi ndio anakuwa ndo mapenzi. Yaani kila sehemu uko naye. Sijui wengine wanatumia hata angeweka kamera, unajua, akuwekee kamera kwenye shati yako, akuwekee kamera kwenye suruali yako. Popote utakapokuwa unaenda, awe anaona kila kitu. Hasa hayo sio mahusiano. Hayo sio mahusiano ambayo watu wa zamani walikuwa wanayafanya. Hutaki kuwa na wasiwasi na mpenzi wako, hutaki kuwa na wasiwasi na mume wako wala mke wako, kwa sababu mwisho wa siku kumpa uhuru ndo kutakufanya wewe uwe huru pia, unajua eh? Kumpa uhuru ndo kutakufanya wewe uwe huru pia. Mwache afanye mambo yake kwa uwazi, mwache afanye mambo yake kwa uhuru zaidi, kwa sababu pia utamuonyesha kumwamini zaidi. Yaani atajiona kwamba kumbe okay, huyu mtu ananiamini mimi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo atajiprotect zaidi pia. Kwanza ule uhuru utamfanya pia awe anajibana pia mwenyewe. Lakini ukimbana sana anakuwa haenjoy, anakuwa ana feel like yani hayupo kwenye you know what I'm saying. Unajua nini naongea eh? Ni vile tu siwezi kuexplain zaidi. Okay, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Acha mambo ya haraka haraka, yani kujifanya una haraka sana, papara papara nyingi nini. Yani wewe kila kitu ni wa kwanza. Yani una haraka haraka, mara umefanya hiki, mara umefanya hiki, mara umefanya hiki, mara umefanya hiki. Inatakiwa uwe mtulivu, tulia. Unajua kila kitu kinaanza taratibu, kila kitu kinaanza taratibu. Na rafiki yangu ambaye the first day ananiambia yuko na the first day tunakutana na mchumba wake, tulikutana sehemu fulani hivi ya kula, right, hotel hivi, tukakaa, tukaagiza msosi. Yani nilimuelewa sana kwa sababu kitu alichokifanya ni kwamba aliagiza msosi mdogo tu, yani mdogo tu. Lakini baada ya hapo bana, tulivyotoka akaniambia Loveness, yani hivi nafanya kwa sababu it's just a first day, lakini baada ya hapo ni msosi kwa kwenda mbele, yani kula, unatakiwa ujaze sahani. Sasa hiyo ndo ambayo tunaiongelea hapa. Sio siku ya kwanza mnakutana umeagiza msosi, mara umeagiza kuku, mara umeagiza masoda, mara umeagiza nini, unakula, yani you don't get anything. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, jenga urafiki. Yeah. Kuna watu ambao hawapendi kujenga urafiki na watu wao, right? Yani mtu anaona kama akiwa mkali au akimjengea hofu mtu wake ndo atamuogopa na hatofanya kitu ambacho hakitaki. Lakini hiyo si kweli bana. Hiyo si kweli bana. Unajua ukijenga urafiki na mtu wako inakuwa ni rahisi hata wewe kumwambia mambo yako ya ndani, eh? Yaani mambo ambayo hutakiwa kumwambia mtu yoyote au ulikuwa unaogopa kumwambia mtu yoyote. Lakini ukijenga naye urafiki yeye, utakuwa unaweza kumwambia. Yaani unaweza kumwambia kitu ambacho hata huwezi kuongea na rafiki yako yoyote yule. Huwezi kumwambia hata mtu wako wa karibu sana kama mzazi, kama ndugu, kitu kama hicho. Kwa hiyo ukijenga naye urafiki ile, mshikaji vipi, safi, vipi, fresh. Yaani hata yeye mwenyewe pia anakuwa free kukuambia vitu vyake. Mnakuwa kama mna share hivi. Mna share vitu. Yeah, kwa jenga naye urafiki ili awe karibu zaidi na wewe. Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, msifie. Penda kumsifia. Kuna mtu ambaye ameishi labda na mke wake kwa miaka 5, 6, 7, hajawahi kumwambia umependeza, hajawahi kumwambia wewe ni mzuri, hajawahi kumwambia kwamba baby, hapa umefanya vizuri, umepika vizuri leo. Leo umefanya usafi vizuri. Hata kama hafanyi, lakini ukimsifia, ukiwa unamfanya awe na hari fulani ya kuendelea kufanya kile kitu kila siku. Kwa hiyo penda kumsifia. Hata kama ameharibu, mwelekeze, sema, hey, ila leo umependeza, lakini lipstick yako bana imezidi kidogo, au wanja wako umezidi kidogo, hebu futa kidogo. Yaani hicho ndio kitu ambacho watu wanapenda. Au baby, leo hiyo suruali imekukaa, lakini kwani usingevaa ile nyeusi? Kwani usingevaa ile ya blue? Yaani si kama hutaki, lakini ukimwonyesha kitu fulani, yani ile kumsifia fulani hivi, anakuwa ni mwepesi pia wa kufanya mambo mara nyingi zaidi, mambo mazuri I mean, mara nyingi zaidi. Okay. Kitu cha tano, mfanye namba moja, yani priority, awe priority na, kwenye priority namba moja, kwa sababu kuna watu ambao wameweka priority namba moja marafiki zao, ndugu zao, watu wao wengine wa karibu, lakini mke wake ameweka namba 4, namba 5. Yani hata akitaka kuomba ushauri utasikia, hebu kwanza niende kwa mama nikamwambie, au hebu kwanza niende kwa baba nikamwambie. Lakini kumbuka kwamba ana mke nyumbani, kumbuka kwamba ana mume nyumbani. Hebu kwanza nimpigie shoga yangu fulani hivi, nikimwambia hii issue atanisaidia, lakini ana mchumba nyumbani, ana boyfriend yupo nyumbani, amekaa tu, hamfanyi namba moja, yani hamweki kwenye ile priority ambayo anatakiwa awe, right? Kwa hiyo ukimweka kwenye priority namba moja, hata yeye mwenyewe pia atakuwa na feel like okay, I'm a queen, I'm a king, yani mimi ndo kila kitu. Yani hata kitu ambacho utakuwa unapata changamoto, yeye atakuwa yuko tayari kusaidia, kwa sababu si ndo priority namba moja, right? Kwa hivyo ndo vitu vitano ambavyo leo nimekupa. Tutaendelea siku nyingine, vipo vingi sana, vipo vingi sana, vipo vingi sana. Lakini Love Bites haijaishia hapa. Kesho tena ni siku, kesho kutwa ni siku. Kwa hiyo tutakutana hapa hapa kwenye kijiwe chetu cha Love Bites ya The Menace TV. I'm your host Loveness Boss. Tumeongea mengi, hope mmeenjoy. Usisahau kusubscribe hapo chini bana. Ili tu tunakutana kila siku, unajua. Mimi napenda kukuona kila siku unaingia hapa, unaangalia vitu vyangu, unaangalia ni jinsi gani unaweza kudumisha mahusiano yako. Napenda kukuona kwamba unaendelea kuwa kwenye mahusiano yako hata kwa miaka 100 mbele, right?
I'm your host Loveness Boaz. Ingia kwenye Instagram account yangu at Loveness Boazy. Ingia The Minutes TV account ya Instagram, follow pale ili kupata updates zote. Yeah, tulikuwepo, tutakutana another day.